Baada ya mchezo ule kutamatika, kocha Fadlu Davids alizungumza kwamba dirisha la usajili linakuja, ishara kwamba waliopo kuna sehemu hazijakava vizuri.
Yeah, of course, yeah, Simba wana changamoto zao kadhaa kwa wachezaji. Wapo wachezaji ambao viwango vyao na mahitaji ya Simba ni vitu viwili tofauti. Wanahitaji kufanya maboresho ya kuingiza wachezaji wengine ambao watakuja kuifanya Simba kuwa timu bora zaidi. Miongoni mwa maeneo ambayo mimi nimeona ni changamoto kwa klabu ya Simba kwa msimu huu, kwenye eneo la kiungo mkabaji, Yusuf Kagoma ndo usajili ambao mpaka sasa hivi unafanya kazi nzuri. Maana yake Augustine Okejepha ameingia kwenye eneo hilo, bado hajadeliver kitu kizuri. Nafikiri miongoni mwa wachezaji ambao wanatakiwa kufunguliwa milango.
Aondoke.
Fabrice Ngoma bado hawafanyi kile ambacho tumekizoea kuona kwake tangu kipindi hicho cha nyuma.
Subiri basi, kufunguliwa milango aondoke au kufunguliwa milango?
Yeah, of course, yeah, si ndio maana nimesema mimi.
Ah, sawa.
Ndio maana nimesema mimi. Kwa hiyo kumbakisha ni Simba wenyewe, lakini mimi ambacho nakiona mimi. Yaani kwamba katika sajili ambazo wamezifanya zipo sajili zingine ambazo hazijafanya vizuri mpaka hivi sasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama wanahitaji kuwa bora zaidi, maana yake inabidi waachie watu waondoke afu waingize watu wengine. Na ndio namna unavyotengeneza timu kwamba ukisajili mchezaji hajafanya vizuri, unamtoa, unaingiza mtu, unaleta mtu mwingine. Ukiangalia kwenye eneo la kiungo mkabaji ambao limekuwa na tunaliona mara nyingi likiwasumbua sana Simba tangu ameondoka James Kotei, ameondoka Fraga, ameondoka Tadeo Lwanga, hakuna mtu mwingine ambaye amekuja akapafanya pakawa imara kabisa. Wote ambao wameingia, Yusuf Kagoma ndo anaonekana kupaweza vizuri.
Deborah Fernandez.
Deborah hachezi kwenye eneo la kiungo mkabaji, unamchezesha kama ukitaka, lakini sio mchezaji ambaye ni eneo lake asilia. Yes. Kwa hiyo kwa wale ambao ni naturally viungo wa kabaji ambao wameletwa kwa pale kwenye klabu ya Simba, Kagoma ndo ambaye amedeliver kitu kizuri. Na kama ukiangalia hata kwenye mchezo wa juzi, baada tu Kagoma kutoka ndo Yanga wamepata hata urahisi wa kupita katikati. Lakini mwanzoni ilikuwa ni ngumu kwa sababu Kagoma alikuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameonyesha ubora wa hali ya juu, lakini sasa unatakiwa kuwa na wachezaji zaidi ya mmoja kwenye hilo eneo. Usimtegemee mchezaji mmoja. Kama unamtegemea Kagoma mmoja, akipata injury ya muda mrefu, maanake utabaki una struggle kwenye hilo eneo. Wapinzani watalitumia hilo eneo kukuangamiza. Simba msimu uliopita imepata shida kwa sababu ya hilo eneo. Magoli mengi ambayo walikuwa wanafungwa ni ya turnover, ambao mara nyingi mkifanyiwa turnover, mtu ambaye anatakiwa kuikabili ile turnover wa kwanza ni kiungo mkabaji. Kama ni mtu ambaye sio bora kwenye hilo eneo, hawezi kuzuia vizuri. Kwa hata kwenye dabi, moja ya changamoto ya Simba iliyosababisha akaenda kupoteza na pressure ikawa kubwa kwao ni baada ya kutoka kwa Yusuf Kagoma. Kwa eneo hilo wanabidi waboreshe. Augustine Okejepha ameingia kwenye kikosi lakini bado ameshindwa kubiti na Kagoma, manake ni usajili ambao haujafanya vizuri. Simba wanatakiwa kuangalia mazingira mengine, aidha ni kumtoa kwa mkopo au wamuondoe moja kwa moja walete mtu mwingine. Ni eneo la kuboresha. Eneo lingine la kuboresha ni eneo la ushambuliaji. Kuna siku moja niliwahi kuzungumza kwamba Simba imeleta washambuliaji wawili, lakini tunasubiri kuona kwenye mechi kubwa namna gani ambavyo wataenda kuamua matokeo. Steven Desse Mukwala anaonekana amefeli kwenye klabu ya Simba mpaka hivi sasa kutokana na kile ambacho anakideliver ndani ya timu. Tofauti na Leonel Ateba ambaye juzi hajafunga, lakini walau ulikuwa unaona namna ambavyo anawapa shida wapinzani. Kwa hiyo wanapaswa kuongeza tena mshambuliaji ambaye atakuja kubato na Leonel Ateba kwamba nani aingie kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ni eneo lingine la kwenda kuboresha. Eneo lingine ni maeneo ya mafullback wa kushoto na kulia. Hatujamuona sana Valentin Nouma akicheza kwa sababu Mohamed Hussein yupo imara kila siku. Lakini juzi tumeona sasa weakness ya mtu kama Kevin Kijiri, especially kwenye swala la experience ya mchezaji kwenye mechi zenye pressure kubwa. Ukiangalia goli ambalo amejifunga, kabla hajaja kwanza kujifunga pale, angalia distance sehemu ambayo alitoka, aliona kabisa hakuna mtu ambaye alikuwepo nyuma yake, kwa sababu yeye ndo ametoka mbali kuja pale. Maana tayari anaona pale hakuna mtu, kwa sababu moja ya principles za kuzuia ni kwamba unavyoenda kuzuia ni lazima uangalie kwanza nani yuko nyuma. Kama nyuma yupo opponent ambaye anakushambulia, manake ni lazima unavyoenda pia kuzuia ule mpira uangalie, je, aliopo nyuma anaweza kunufaika na mpira kwa asilimia ngapi? Inabidi sasa utengeneze mazingira yeye kuto kunufaika na mpira ambao uko nyuma. Lakini kama unaona mtu ambaye yuko nyuma hawezi kugusa ule mpira hata ukiuacha, maana yake utauacha, kwa sababu ukiuokoa kwenye mazingira ambayo kwako pia ni magumu, unaweza kujifunga. Ndio ambacho kimetokea.
TV3. TV3. Game on.